Muungano wa Azimio la Umoja waendelea kuporomoka huku vinara wakuu wakitangaza kujiondoa. Na zikiwa ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kupokea katika meza zetu. Ujambo na karibu, lakini kikubwa zaidi twakuomba uziponyeze kidude. Eugene Wamalwa amekiondoa rasmi chama cha Democratic Action Party of Kenya almaarufu DAP-K kutoka muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
Eugene Wamalwa.
Wakati wa mkutano hivi majuzi huko Webuye, alieleza kuwa chama hicho hakiwezi tena kuungana na viongozi wa muungano unaunga mkono sera za serikali ya Ruto. Maoni ya Wamalwa yanaonyesha kutoridhika na viongozi wengine katika muungano huo kwa kushirikiana kwa ukaribu sana na Rais William Ruto. Wamalwa alikosoa hatua mahususi ndani ya muungano huo, haswa kuunga mkono kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua na kuwepo kwa wanachama wa ODM katika baraza la mawaziri. Alisisitiza kuwa miungano hiyo imefanya muungano huo usiwe na maarufu tena kwa wapiga kura katika uchaguzi ujao. Uamuzi wake unajiri baada ya miezi kadhaa ya mizozo ya ndani na kutoa wito kwa ODM kujiondoa katika muungano huo, jambo ambalo halikufanyika. Kujibu uondoaji huo, Wamalwa alitangaza mipango ya harakati kwa ajili kitaifa kuandaa DAP-K kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Alifichua kuwa chama hicho kinalenga kusimamisha wagombea katika nafasi zote za uchaguzi ikiwemo urais. Kuondoka huku kwa maana kunazua maswali kuhusu mustakabali wa muungano wa Azimio la Umoja iwapo viongozi wengine watafuata mwongozo wa Wamalwa, huku kutoridhika kukiendelea kuongezeka miongoni mwa wanachama. Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu, tupatane tena wakati mwingine majaliwa.